Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni siku njema tena nyingine tunaonana na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu pia. Ni siku njema sana Mungu ameifanya ya tofauti kwako pamoja na mimi. Ni kipindi chetu kile cha haki na wajibu wa kila mwanajamii. Leo tunakuja na mada yetu nyingine tena, usimsingizie Mungu unapotaka kufanya jambo lako. Kwanza nitajitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Martha Kilusungu. Nimeokoka, ninaabudu Tanzania Assemblies of God, Tegeta Hall Temple. Pia nimeolewa na nina watoto wanne. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana asifiwe. Baada ya utambulisho wangu, ninapenda tuendelee na mada yetu. Usimsingizie Mungu unapotaka kufanya jambo. Unapotaka kufanya jambo lifanye tu kama ufahamu wako utakavyo, lakini liwe jema, lisivunje sheria za nchi. Lakini kabla hatujaendelea sana na kuomba, unaona maandishi mekundu hapo chini, subscribe. Ukishamaliza kusubscribe, bonyeza hiyo kengele iliyo mbele yako, ili kila mada itakayokuja ama nyimbo mpya nitakayoingiza YouTube uwe wa kwanza kuipata. Pia usisahau kulike na kucomment. Tukaombe tuanze mada yetu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe ni mwaminifu, hujawahi kumwacha mtu aliyekuamini. Tunaomba ukatutetee na kutupigania. Mwangalie hata mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mbariki, msaidie na kumshindia katika kila eneo la maisha yake. Hata hapa tunapoenda kujifunza, Mungu tukajifunze wote. Hekima ya kimungu ikakae kwa kila mmoja. Ninaamini Mungu wetu ni mmoja mwenye uweza. Mbariki kila mmoja, kutana na moyo wake, na maneno haya yakawe mafundisho kwake na kwangu pia. Mungu, ninaliinua jina lako nikisema asante. Amen. Amina. Jamani, mtumishi wa Mungu unayeniangalia, tunaenda sasa kwenye mada yetu. Usimsingizie Mungu. Kwa nini nilisema usimsingizie Mungu unapotaka kufanya jambo lako? Vijana wengi wamekuwa wakifanya hivyo na baadhi ya watu. Mtu anataka kufanya jambo lake anasema Mungu kasema, hasa kipindi cha kuoa na kuolewa. Yaani wewe umempenda mtu, baada ya kusema nimempenda, unaanza kusema mimi Mungu alisema na mimi huyu ndio mke wangu. Jamani, jambo moja nataka niwaambieni vijana, kumpenda mtu sio dhambi. Yaani kabisa kabisa, yaani kumpenda binti sio dhambi, na binti kumpenda kijana sio dhambi. Japokuwa utamaduni wetu wa Kiafrika, binti kumfuata kijana kumwambia nampenda, awe jasiri kweli. Na kijana mara nyingi na wanajamii wanaona kama huyu mtu ana tabia ya tofauti, lakini si kweli. Kumpenda mtu sio dhambi. Sawa jamani. Tunajifunza katika vitu vingi sana. Tunaposema kumpenda mtu sio dhambi, Biblia ilisema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nadhani hili neno kila mtu analijua, lipo kichwani, maana tunasoma sura ya 2 mstari wa 18 tu. Akasema Mungu, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu aliona wakati anakuumba wewe, kuna mwenza wako yupo wa kufanana na wewe, mtakutana wapi tu haijulikani. Kwa hiyo si dhambi kusema mimi wewe ninakupenda, hasa huku makanisani. Ukiona umempenda binti ama kijana, nenda kwa viongozi. Japokuwa utamaduni upande wa mwanamke inakuwa ni ngumu sana, hasa vijana, nenda kwa viongozi wa kanisa ama mshirikishe mchungaji wako, yeye atakusaidia namna gani taingia kwenye maombi. Cha muhimu ninachotaka kukwambia kijana, unatakiwa uombe mke umtakaye.
Maombi yako ndio yataenda kuambatana na huyo mwanamke utakayempata. Uwe umempenda, uwe ulimota kwenye ndoto, uwe Mungu alisema na wewe, uwe hajasema na wewe, ili mradi tu lile kusudi la Mungu litimie. Kwa sababu ndoa zipo mahali popote, zipo ndoa zetu za kimila vijijini, na kupenda si dhambi. Zipo ndoa za kila aina, zipo. Kupenda sio dhambi. Hicho ndio ninachotaka kusema. Lakini sasa zaidi ya yote nimeanzia hapo, lakini mada kuu inaendelea, hasa vijana na mabinti, vijana wa kiume na vijana wa kike. Ninachotaka kusema ni jambo moja. Unapotaka kujiandaa kuoa ama kuolewa, anza kujiandaa wewe binafsi. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe wife material ama husband material. Sio unataka mwenzio awe yuko vizuri alafu wewe hauko vizuri. Mada yangu hii ya leo inahusiana sana eneo la vijana kwenye kuoa na kuolewa. Kwa sababu unasema nataka mke mwema, wewe ni mume mwema? Ama nataka mume mwema, wewe ni mke mwema? Jiandae wewe kuwa mke mwema. Mwambie Mungu, nifanye mimi kuwa mke mwema. Mwambie Mungu, nifanye mimi kumfaa mume wangu nitakayempata. Mwambie Mungu, nifanye mimi kuwa baraka ndani ya familia yangu, kwa sababu utakapoolewa mwanamke unatakiwa uwe baraka. Utakuwa na familia, unakutana na familia tofauti. Umetoka kwenu, tambua kwamba huko utakutana na mashemeji, utakutana na wifi, utakutana na kila aina ya familia. Na wewe baba pia, unapotarajia kumuoa binti wa watu, kwanza wewe umekuwa mume mwema, kwa sababu tarajia kwamba unaenda kukutana na familia tofauti. Yule binti ana ndugu zake, ana wadogo zake, ana kaka zake, ana dada zake, ana mama yake, ana mjomba, ana shangazi. Kwanza wewe ndio unafaa ujitambue, mimi nitafaa kuwa mwanafamilia. Utapata watoto mbele. Unakuta kijana ni mvivu, kazi yake ni kukaa kwenye draft kucheza. Binti kwa sababu unaangalia sura, unaangalia uvaaji, unatamani kuolewa na kijana kama huyo. Mimi nikwambie ukweli, hakufai. Kwa sababu mwanaume anatakiwa kuisimamia familia yake kama baba na mama. Binti ambaye unatarajia kuolewa, unatakiwa uwe unafaa, kwa sababu unatarajia kuingia kwenye majukumu, lakini unakuta ni binti usiyefaa. Wewe mwenyewe unajijua kabisa tabia zako ni za ajabu. We mwenyewe kabisa unajua mazingira yako unaoishi, mvivu, hata kufagia nyumbani kwenu huwezi, kufagia uwanja wa nyumbani kwenu huwezi. Unataka kuolewa, huyo mwanaume gani kichaa atakayekuja kukuoa wewe? Akipita tu nyumbani hakufai. Na kuna binti ambaye anaonekana yuko mahali hapo. Unapotaka kuoa na kuolewa, jiandae kuwa mume bora na wewe kuwa mke bora. Uwe baraka kwenye ndoa yako, uwe baraka kwenye familia yako. Cha muhimu ni kuhakikishie, angalia kwanza tabia ya mtu huyo inafaa. Ndio maana wenzetu zamani, wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wakienda wakitaka kumchumbia binti, wanachunguza kwanza ile familia ni aina gani, familia hii ni wavivu, familia hii ina matatizo gani, familia hii ni ya magomvi. Maana kuna familia nyingine ukiingia upambane na kugombana kesi kila siku mke wako. Familia nyingine mama ukiingia binti upambane, maana unakuta baba yako mume wako kila siku ni kupigana tu. Ndio maana familia za zamani wanaenda kuoa familia ambayo ipo bora, familia inayostahili. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba tunapotaka kuoa na kuolewa, sio dhambi kusema ninampenda, mazingira gani, ili mradi tu awe anafaa. Chunguza tabia yake, chunguza maisha yake, kwa sababu kesho na kesho kutwa usije ukawasumbua wengine. Hizi ndoa bwana zina usumbufu sana. Wakati mnapokutana, mnakutana wawili, mmependana wawili. Kesi zinapoanza mnajumuisha watu wengi. Wakati wa kupatana mlipatana wawili tu, lakini kwenye magomvi mnasababisha hata na mwingine kuonekana hafai, kumbe we mwenyewe.
Kwa sababu inaletwa kesi, wewe kijana ndio ufai, lakini maamuzi yakipitika kwamba ufai, unaona wale wanajamii wamekuonea. Ama wewe binti unaonekana kwamba ufai au umekosea katika ndoa yako, unaona wale wanajamii wamekukosea. Hapana. Tengeneza maisha yako, tengeneza mazingira yako. Ndoa sio kitu cha kupita. Kosea njia, usikosee kuoa. Kosea njia, usikosee kuolewa. Wanajamii wote ninawapenda. Mtazamaji wangu ninakupenda, msikilizaji wangu ninakupenda. Usichoke kuangalia YouTube ya Martha Kilusungu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa mawasiliano piga 0769277471. Ninakupenda, Mungu akulinde, akutetee na akubariki. Amen.